Ukiwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na klabu ya Yanga wa Tanzania na wapenzi wa wananchi ama wapenzi wa klabu ya Yanga kwa ujumla wanatamani wafahamu hali ya kikosi inaendeleaje?
Hali ya kikosi ipo vizuri, tumejipanga vizuri vyema kwa mzidi ya mechi ya kesho. Natumai wachezaji wako sawa na tutafanya vizuri pia.
Kuna matatizo yoyote kama kwa wachezaji au hali kwa kiafya kwa ujumla wachezaji, kama kuna majeruhi yoyote mpaka sasa?
Na sijafikiria majeruhi, labda tukitazama kwa wachezaji mmoja mmoja ambao wanaanza katika kikosi cha kwanza, wote wako vizuri na wako na afya nzuri. Tumefanya mazoezi ya mwisho kwenye kiwanja hichi cha hapa karibuni, tumekagua uwanja, ile uwanja iko vizuri na pia tunajiandaa kwa mchezo mzuri wa kesho ambao tutaucheza ili tuweze kuvuna alama tatu.
Sawa, inafahamika kwamba mnapokuwa ugenini mara nyingi kunakuwa na zile figisu figisu. Kuna hali yoyote ambayo imewatokea mpaka sasa ambayo huenda ikahatarisha mchezo wenu wa kesho?
Hapana, matokeo ya sasa hivi yamekuwa, mapokezi yamekuwa tofauti na yale ambayo tumekuwa tumeyazoea. Mapokeo yamekuwa ni mazuri, tumepokelewa vizuri, hali pia hewa iko sawa, tumeshaanza kuzoea mashindano haya, kwani sisi ni miongoni pia wa timu ambazo zinashiriki. Tunajisikia furaha pia kupambana kwa ajili ya taifa letu.
Miongoni mwa taarifa ambazo wapenzi wa klabu ya Yanga walitamani kuzisikia ni kuhusiana na hali ya Kennedy Musonda. Tunakumbuka kwamba mchezo wake wa mwisho aliweza kutoka majeruhi. Vipi hali yake kwa ujumla? Kesho ataweza kucheza ama anaendeleaje mpaka sasa?
Kennedy Musonda yuko sawa, hali yake si mbaya sana, lakini swala la kuanza kwa Kennedy Musonda au kucheza katika mechi dakika 90 ni kocha Nasreddine Nabi ndio chini yake mwenyewe na benchi ya ufundi, wao ndio wana mamlaka, wanajua nani aanze na nani asicheze.
Sawa, kuelekea kwenye mchezo huo, wachezaji kwa pamoja wanapokuwa wamekaa wanaongea kauli gani? Kuna neno lolote la ushindi ama lolote linaweza likatokea?
Wako tayari kupigania nchi yao na wako tayari kuitangaza taifa lao. Tuwaombee kila la heri.
Kipi ambacho wanaweza kuahidi wapenzi wa klabu ya Yanga, wananchi ambao wapo vizuri kabisa na imani kwa siku ya kesho huenda wakakusanyika pale Jangwani kwenye big screen kuiangalia wakiwa wanapambana?
Kilichokuahidi ni wajitokeze kwa wingi, tuko tayari kupambania taifa na kuvuna alama tatu muhimu na kuitangaza nchi yetu kimataifa. Wajitokeze, kikubwa watuongezee dua inshallah.